Tuweze kumfahamu ni nani na anatoka. Karibu sana brother.
Asante.
Okay, karibu sana. Labda kwa niaba ya Tanzania unaitwa nani?
Naitwa Abraham Abel.
Aha. Abraham Abel.
Natokea kampuni ya CHASO Group.
Aha, CHASO Group.
Yes.
Okay. Kutoka CHASO Group. Karibia niketi pale ingekuwa Chato Group. Tungeweza kumkumbuka
Nilikuwa naangalia tu kalamu inavyoteleza.
mwenda zake. Chato. Karibu sana Abraham. Karibu sana Radio 5.
Asante sana.
CHASO Group mnafanya kitu gani?
CHASO Group tunadili na masuala ya fumigation na general cleanliness.
Aha. Fumigation pamoja na general cleanliness. Tukianza na fumigation. Tunaposema fumigation, hii ni lugha ya wenzetu, lugha ya Kizigua tunasema, au lugha ya kwetu kule Kiserian. Mtu anayesikiliza fumigation aelewe ni kitu gani, yani fumigation ni nini?
Fumigation ni njia ya kuangamiza wadudu na wanyama hatarishi katika mazingira. Kwa mfano, nyoka, kuna mijusi nyumbani kwako tunawatoa, kuna panya, kuna mende, kuna kunguni, viroboto na wadudu wengine ambao hawahitajiki katika mazingira ambao watu wanaishi. Yes.
Hivi kuna mtu hivi nani anasema hajawahi kuona kunguni?
Na popo
Hajui kunguni? Kuna mtu hapa alishawahi kusemaga kwamba hajawahi kuona kunguni.
wa baba
Hajasema boarding eh? Hajasema boarding.
aso tu boarding.
Eh.
Sasa
Sio Mtanzania, inatakiwa tu achunguze.
Lakini boarding yenu mnayozungumzia boarding ipi?
boarding yenu ilikuwa na kunguni. Mimi nimesoma boarding nyingine ilikuwa na kunguni.
Hata mimi nimesoma boarding pale Tosa.
Ile siku ya kufungua shule. Ah,
Hamna.
Lakini
wewe.
Nimesoma Tosa pale hatukuwa na kunguni bwana.
yaani issue sio kwamba amesoma boarding, lakini hamjui aseso Mtanzania, anatakiwa achunguze uraia wake.
Hamjui eti kunguni.
Kuna maeneo mengi sana nimeona, moja kati ya vitu ambavyo vinasumbua sana watu manyumbani ni popo. Popo wanaharibu mpaka haya sema sing board ya wanaharibu.
Yeah.
Na mbaya zaidi bora iwe singboard kuliko gypsum.
Wanaharibu. Nakumbuka sijui ni Hilda aliwahi kuzungumza hapa na story, nakumbuka ilikuwa ni sehemu moja watu wanalalamika sana popo wanasumbua sana ndani usiku. Vipi na wenyewe mnadili? Maana nimeona umeorodhesha au mnaodili nao, sijasikia popo.
Hivi
Popo amekaaga katikati pale, ni mnyama au ni mdudu? Au ni ndege?
Yaani ni yule yule. Kwa sababu ni yuko kwenye amphibia eh?
popo ni mnyama, ni mamalia.
Si mamalia yule. Mamalia. Kwa hiyo yani ni mnyama pia, hapo ni ndege.
Sasa kwani wanayo nao wanafanywa fumigation?
Yes. Yes.
Inakuwaje? Na nakumbuka ni Dar es Salaam ilifikia tu ikazidi zaidi kwamba watu wakawa wanalalamika kwamba tunafanyaje sasa kwa sababu popo amezidi.
Yeah.
Tuna dawa ambayo kwanza tuna aina tofauti tofauti za fumigation. Kuna liquid fumigation na pia kuna gas fumigation na nyinginezo nyingi. Kila fumigation tunafanya kulingana na tukio lililopo eneo husika. Mtu mwenye mende hatuwezi kufanya gas fumigation.
Okay.
Gas fumigation tunafanya kwa maeneo ya bandarini. Mfano, kuna mizigo inasafirishwa kutoka Tanzania kwenda nchi nyingine, imewekwa kwa mfumo wa container, ndio tunaifanyia gas fumigation.
Okay.
Yeah. Au kuna mtu mwenye godown lake la mazao ambao liko sealed, hairuhusu hewa kutoka. Ukifunga hairuhusu hewa kutoka, tunaweza kufanya gas fumigation, lakini huwezi kufanya gas fumigation kwa open space au open areas.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe fumigation haimaanishi tu kwa ajili ya kuja kwenye kufanya labda majumbani au kwenye makampuni kama hivi, kwamba hata kwenye upande wa mazao pia.
Yes. Yes, kwa mfano sisi tunafanya na kampuni moja inaitwa Wilma. Wilma hao wao wanadili na masuala ya uuzaji wa michele na mazao mengine ya chakula. Unakuta mtu ana godown lake kubwa, kwa hiyo sisi tunafanya pale. Tunafunga yale mazao yao, alafu tukishafunga kuhakikisha kwamba hewa haitoki, kuna dawa tunaiweka mle ndani ambao hatuiweki kwenye mfuko wa chakula, tunaiweka pembeni na ina flow kama gesi.
Okay.
Kwa hiyo tunaifunga kwa siku kadhaa. Kwa mfano si huwa tunafunga kwa siku 7. Alafu tuna kipimo cha kuja kupimia, je, gesi ya sumu imeisha? Kisha kuwa imeisha ndo kutakuwa tayari kusafirisha sehemu anakotaka kwa ajili ya matumizi. Yeah.
Sasa mimi yani unajua watu wakati unawaza fumigation, je, unawaza tu kwamba watu wa fumigation huwaga kazi yao ni kuja kuua wadudu labda kwa majumbani, kama yule bwana aliokuja kufanya fumigation hapa, umeona, labda kuua utitiri na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo kumbe ina mapana yake.
Kabisa kabisa kabisa.
Kwa hiyo mnafanya fumigation katika nyanja zipi na zipi?
Tunafanya kwa watu binafsi, tunafanya kwa kampuni, na katika hizo pia ni yote ni makubaliano. Na tunachokiamini sisi, tunaamini kwamba tunavyofanya fumigation ni kuhakikisha kwamba tatizo la muhusika linakwisha. Na hata kama alikwisha kwa siku ile, hatutamchaji tena hela, tutamfanyia mpaka tatizo lake litakapofanyaje, litakapokwisha. Yes.
Kwa hiyo kwa mfano kama utitiri wamezagaa katika eneo fulani, mkaja mkafanya fumigation, lakini baada ya muda
Wakarudi kwa muda ambao tumekubaliana,
kwa hiyo nyinyi mna guarantee.
tuna guarantee. Kwa mfano tumesema tunaondoa utitiri ndani ya miezi 3. Kama iwapo tumekufanyia leo alafu kesho utitiri bado wapo, tunakuja kufanya na hatukuchaji hata shilingi 100.
Mm.
Hapo sawa hapo.
Yes. Kwa sababu lengo ni kuhakikisha tatizo ambalo mteja akakuitia limeisha.
Imeisha.
Okay.
Sasa kama halijaisha, unamchaji kitu gani wakati alishakulipa mwanzo? Yaani tuna uhakika na kazi tunaifanya.
Okay.
Yeah.
Sema kwa namna wanavyoonekana, wanaonekana ni watu wakubwa, na wamesema hapo kwa watu binafsi. Watu binafsi kwa mtu ambaye hana familia, labda Bachelor of Science, mtu kama mimi. Yes, umeona bana, chumba kimoja hapo hapo ndo kila kitu, naona utajiri wangu pale, jiko la gesi na kila kitu. Nimepata na tatizo labda la hao wadudu kuniingilia. Mnafanya pia kwa mtu kama huyo, au ni mtu mwenye familia mwenye eneo kubwa? Yaani nazungumzia yule mtu mwenye familia.
Au makampuni.
Sisi hatuchagui uwe umeoa, uwe una chumba kimoja, popote unakoishi tunafanya kazi.
Mm.
Yote ni hayo, ni makubaliano.
Okay.
Yes.
Na umezungumzia unasema CHASO Group. CHASO Group ni kampuni ambayo iko wapi? Kwa sababu sasa hivi tunazungumza Arusha, lakini tunasikika sehemu mbalimbali, tunasikika Dodoma, tunasikika Dar es Salaam, tunasikika Pwani na baadhi ya maeneo mengi tu ambao wanatusikia sasa hivi. CHASO Group mnafanya kazi katika mkoa wa Arusha peke yake au mnafanya kazi wapi na wapi?
Tunafanya kazi Tanzania nzima.
Okay.
Kwa mfano Dodoma tunafanya kazi, Mbeya tunafanya kazi, Mwanza tunafanya kazi, Arusha tunafanya kazi, Shinyanga tunafanya kazi na mikoa mingine mingi. Isipokuwa sasa ofisi iko mikoa michache. Makao makuu ni Dar es Salaam, ofisi pia tunayo Dodoma, Tanga pia tunayo ofisi pale kwa sababu sisi tunahudumia pale bandarini.
Okay.
Kampuni za Pepsi pia sisi ndo tunahudumia pale. Wilmar Tanzania tunawahudumia. Kampuni ya Interchick wanayeuza vifaranga pamoja na kuuza kuku, sisi ndo tunawahudumia. Kampuni ya KFC ile wanayeuza kuku, pizza na mambo mengine pamoja na Pizza Hut pale TFA tunatoa huduma pale kwao. A to Z sisi ndo tunatoa huduma pale.
Okay.
Kwa hiyo tunafanya kazi maeneo mengi.
Aha.
Yeah.
Kwa fumigation kama fumigation, unajua inaweza ikawa ni jina gumu kwa mtu ambaye anasumbuliwa na kunguni katika mitaa fulani hivi asielewe.
Wale wadudu wabaya sana.
Fumigation upigaji wa dawa, si ndio?
Ni njia ya kuangamiza wadudu hatarishi katika mazingira, na sio wadudu tu, hata wanyama. Kwa mfano, kuna mbwa wenye vichaa wanang'ata watu mtaani, sisi tunaweza kuwadhibiti.
Ah.
Kuna paka wanasumbua, unakuta mtu anafuga kuku, wanaingia kwenye banda la kuku na kuleta uharibifu, tunawadhibiti.
I see.
Yes.
Na mbwa na hao paka mnawadhibiti kwa kuwaua au kuna njia nyingine?
Sasa kuna njia nyingi sana za kuwadhibiti. Njia ya kwanza, lazima tutafute namna ya kuwa protect wasifike eneo husika. Njia ya pili ni kuangamiza. Lakini hiyo njia ya kuangamiza lazima tupate kibali. Yes.
Kwa hiyo kwa mfano kwa mtu ambaye anataka kuja kufanyiwa fumigation nyumbani kwake, kuna process yoyote au ni anawasiliana na nyie moja kwa moja au kuna process yoyote ya kufuata?
Ni kuwasiliana na sisi moja kwa moja, alafu tunaenda kufanya inspection. Baada ya kufanya inspection Tunagundua tatizo liko kwa namna gani, tunakubaliana, tunaenda kumfanyia huduma.
Mhm.
Yes.
Kwa hiyo sio direct tu Abraham kwamba Abraham nyumbani kwangu bwana naona chawa wamenizidi. Lazima mkafanye kwanza ukaguzi.
Ndio, kwa sababu kwa mfano tuchukulie kwa muktadha wa panya.
Mm.
Mtu anaweza kumwambia nimeona panya. Je, hao panya wako wapi? Lazima tugundue chanzo cha hao panya, alafu ndo sasa tufanye treatment. Kwa sababu usipogundua chanzo utatibu, lakini tatizo bado haliishi.
Mm. Mm.
Mtu mfano anaacha madirisha wazi, mbu anaingia ndani, alafu unamfanyia fumigation unamwambia miezi 3. Ni uongo, kwa sababu yale madirisha anayoacha wazi, mbu watatoka kutoka nje, kutoka maeneo tofauti tofauti wataingia ndani.
Mm.
Alafu ndani ya miezi hiyo 3 haijafika, mbu wako wa kutosha. Kwa hiyo lazima kwanza, cha kwanza umpe mteja semina kwamba unatakiwa ukae kwa staili gani ili uweze kudhibiti hawa wadudu na hawa wanyama hatarishi.
Mm. Mm.
Yes.
Na ni muda gani ambao kwa kawaida mtu anapaswa kufanya fumigation nyumbani? Iwe ameona wadudu au hajaona wadudu, au kama hujaona ndo hupaswi kufanya.
Okay.
Swali zuri sana hilo Joram. Kwa sababu unajua kwangu mimi naona niko safe tu kwamba siwezi kufanya fumigation.
Kwanza unatakiwa kwa mtu wa nyumbani ni kila baada ya miezi 3.
Okay.
Yes. Alafu pia huwezi kusema hakuna wadudu, wapo. Isipokuwa je, unajua vyanzo vya wadudu vinatokea wapi? Kwa mfano, maeneo ya nyumbani obvious huwezi kukosa mende chooni.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inatakiwa kwa mtu awe na dawa ambayo mara kwa mara kila baada ya mwezi anaimiminia chooni kwa ajili ya kuua wale wadudu ili wasizaliane kwa wingi.
Mm.
Lakini sasa watu wengi wanakuja kushughulikia tatizo baada ya kuona tatizo.
Mm.
Yaani unakuja kushughulika na mende kwa sababu umeona mende nyumbani kwako.
Mm.
Lakini je, mende walianzia kuwepo nyumbani au kuna sehemu walianzia kuzaliana mpaka wakaonekana?
Mm.
Yes.
Tuangalie kwenye mazingira ya ndani. Kwa sababu asilimia kubwa watu wanaamini kwamba labda fumigation labda ni sumu inaweza ikaleta madhara na vitu kama hivyo. Huwa mnafanyaje kwenye mazingira labda ya majumbani lakini pia maofisini na vitu kama hivyo?
Kwanza kuna dawa salama kwa mazingira ya watu wanaoishi na kuna dawa ambayo sio salama kwa mazingira ya watu wanaoishi. Mfano, tunafanya kazi na kampuni ya Hanspo.
Mm.
Ukienda residence, makazi ya watu, hautapiga dawa kali, utatumia dawa inaitwa gel.
Mm.
Hiyo gel naweza nikaiweka hapa na isikuathiri wakati unaendelea kufanya kazi yako.
Mm.
Isipokuwa tatizo kubwa, watu wengi wana escape gharama kwa sababu jeli kidogo ni gharama.
Okay.
Yes. Na kuna dawa nyingine unapiga ndani ya masaa 3 4 watu wasiwepo eneo husika.
Aha. Mm.
Baada ya hapo wanakuja wanafanya usafi, wanaendelea kuwepo katika eneo husika.
Mm.
Yes.
Mtu anapoa haya kuja kwa ajili ya kufanya fumigation, huwa mna yani kwa mfano kama tunataka kufanya fumigation Radio 5, huwa inakuwa ni fumigation kwa ndani tu au mnafanya na mazingira? Kwa sababu tunaamini ya kwamba kwenye mazingira ya watu wengi pia labda mtu analalamika kwa sababu ya wadudu, mbu na vitu kama hivyo, lakini mbu wale huenda wanatokea katika madimbwi yaliyoko nje ya mazingira pale ndani. Huwa mnafanya fumigation kwa eneo lile ambalo mtu ametaka ufanye, au pia mnafanya fumigation katika mazingira chanzo cha mazalio ya wadudu?
Yes, uko sahihi. Ndo maana tunakuja kufanya inspection kwanza.
Mm.
Kwa sababu unaweza ukafanya fumigation ndani, kumbe nje ndo eneo wanalozaliana. Kwa hiyo lazima tuangalie nje, je, kuna madimbwi?
Mm.
Kwa sababu kukiwa na madimbwi huwezi kukosa mbu.
Mm.
Kwa hiyo tukishaona kuna madimbwi tunashauri kwamba haya madimbwi kwa staili hii haifai kuwa hivi.
Mm.
Inatakiwa kuwa 1 2 3. Alafu katika fumigation hatu aim kufanya ndani tu. Tuna aim kufanya na nje kwa sababu huenda tatizo, kwa mfano let's say kwa mfano leo tuna control panya.
Mm.
Wakati tuna control panya, panya wako ndani. Je, wanatokea ndani? Je, wanadhaliana ndani? Lazima tuanze kudhibiti wanayetoka kutoka kule nje kuingia ndani, halafu tudili na hawa ndani ili tuweze kuwamaliza kwa wakati.
Mm.
Yes.
Nimesikia umezungumza kwamba mnafanya kazi na taasisi au makampuni mbalimbali. Je, kuna utaratibu wa mmejiwekea wa kusaini mikataba kwamba labda hapa Radio 5 tumeamua kwamba tunasaini mikataba kwamba nyie hii tenda fumigation kila baada ya miezi 3 ni nyie mmeikamata?
Ndio, tuna utaratibu huo.
Kwa mda utaratibu wa kuchukua kwa mfano kama Jona wanavyosema kwamba kampuni sisi ndio watu ambao tuna deal nao. Kwa hiyo nyinyi mnakuwa mnafanya tu kwamba ikifika ule wakati pasi na kuitwa mnakuja mnafanya fumigation.
Kabisa.
Na utaratibu unakuwaje sasa mpaka kufikia hapo?
Jambo la kwanza, tukishakubaliana kwamba labda tunafanya kila baada ya miezi 3, tunakuwa na ratiba yetu ambayo tunashare kati ya sisi na wateja kwamba tarehe fulani tutakuwa tunakufanyia fumigation. Kwa sababu fumigation sio surprise. Unaweza kukuta leo ulikuwa na mipango ya kufanya, sasa tukikuvamia kwamba tumekuja kwa sababu tarehe yetu imekliki kwamba ni leo, haitakuwa sawa. Kwa hiyo unakuwa aware kwamba Jumapili tunakuja kufanya fumigation. Kwa hiyo hatuwezi kuja kwa ghafla, itakuwa pia sio utaratibu mzuri.
Na kwa mtu ambaye anasikiliza sasa hivi Good Morning Tanzania, kwa nini nyie? Yaani kwa nini awaite nyie kampuni yenu kuja kumfanyia fumigation kwenye ofisi yake au nyumbani?
Alafu wawaache Sonyo Fumigation Group.
Wawache wengine. Yaani nyie mna kipi cha tofauti na hao wengine kwenye huduma mnayoitoa?
Kwanza sisi tunafanya huduma ya uhakika.
Ndio.
Jambo la kwanza kwenye huduma yetu, tunatoa huduma ndio tulipwe. Hatulipwi kabla hatujatoa huduma.
Ina maana mpaka mtu aone matokeo.
No. Ninachomaanisha ni kwamba kwa mfano leo tumekubaliana tukakubaliana kufanya kazi hapa, kwa mfano ni 100,000. Ni wewe utakubaliana, wakati tunakubaliana tunaweza tukasema kwamba hii 100,000 ukipiga fumigation kama labda kuua mende, ndani ya hayo masaa 4 nione matokeo nikukabidhi nini?
Pesa yako.
Pesa yako. Na pia ikiwa matokeo hayajatokea, hata kama umenipa pesa yako, nina wajibu wa kuhakikisha kwamba ile shida uliyokuwa nayo inatatulika kama ambavyo tumekubaliana. Yeah.
Hey.
Kwa kila kitu ni makubaliano.
Yeah.
Na kwa hapa Arusha sasa ofisi yenu iko wapi?
Okay.
Kwa hapa Arusha tuna store, bado hatujafungua ofisi, lakini tuna matarajio ya kufungua ofisi muda sio mrefu. Yes.
Na mawasiliano kwa mfano?
Mawasiliano ni 07 19 89 01 13.
Ndio. 13. 0719 89 01 13.
Ndio.
Aha. Mna utaratibu labda wa kutumia WhatsApp kwamba nitumie mazingira yalivyo ili niweze kukagua, au lazima ufike eneo la tukio?
Tuna utaratibu huo, lakini tunapendelea sana mtu akifika eneo la tukio kuliko picha za kutuma.
Abraham, tuzungumzie kwenye vile ambavyo vinasumbua wananchi wengi. Nini ambacho mnakutana nacho sana kwamba wadudu wa aina fulani ndio wanaosumbua? Hapa tulimzungumzia Anko Kunguni. Umeona anko bora kabisa ambaye amesumbua watu wengi sana.
Mwenye mbio.
Mwenye mbio zake na mwenye kuweza unafahamu kama Fleck. Kama ulipita depo unaweza ukanielewa. Yaani ile kwamba ukitingisha tu mguu yeye ana take position. Umeona, anasikilizia ni mdudu kunguni.
Yeah. Yeah.
Umeona, tuna experience naye sana. Ni wadudu wa aina gani zaidi wanasumbua wananchi?
Kwa sasa hivi panya wamekuwa tatizo kubwa, lakini kwa mkoa kama Mwanza kunguni kweli ni tatizo.
Sema sijamuona mdudu siku nyingi.
Yes. Kwa mkoa wa Mwanza kunguni tatizo. Nimetoka kama miezi miwili iliyopita, yani historia kubwa pale ni kunguni. Lakini pia nje ya panya, ukiona panya wako nyumbani kwako kwa wingi, huwezi kukosa pia nyoka. Kwa sababu panya ni attraction ya nyoka na ni chakula cha nyoka. Kwa hiyo ukiona pia panya wako kwa wingi nyumbani kwako, ujue una tetesi za kuwepo kwa nyoka nao hapo, kwa sababu wanatafuta chakula. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu akaangamiza panya akiona nyumbani kwake. Lakini pia kingine, mijusi. Mijusi pia imekuwa tatizo kwa watu wengi.
Na hasa kuna vile vimjusi vyeupe vile.
Vile vyeupe vile.
Yeah, yes.
Navichukia.
Hapo vile ni vibaya, unajua kuna mijusi mingine ni sumu ili.
Kuna saa vinalia.
Yeah.
Yes, vinalia kabisa. Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto kwa watu wengi. Lakini pia popo huku mtaani sasa hivi wamekuwa tatizo.
Hivi popo wako huku eh?
Wapo wengi sana kwenye.
Wapo wengi.
Wako kama pale hivi wapo.
Mimi najua popo nakuta pale nani manispaa tu ndo wapo.
Ndo hapo ndo. Ndo pale pale wako wengi sana.
Lakini huku kwetu huku Njiro huko sijawahi kuona popo.
Labda usiku unajua kuna muda ambao na mtu unaamua ku meditate zako usiku umekaa nje. Unaona labda anapokatiza. Kwa hiyo
Sema kwa wakazi wa Njiro naamini kinachowasumbua sana ni sisimizi.
Ndio.
Ili eneo lina sisimizi sana.
na sisimizi mnawadhibiti vipi? Kwa sababu kweli eneo hili la Njiro kwenye maofisi, majumba ya watu, sisimizi wanawasumbua sana.
Kuna dawa ya kuhakikisha kwamba tuna eliminate.
Yeah.
Simizi nao wamefikiwa.
Unajua wanatokea chini kabisa ya ardhi. Kuna mtu ambaye anasikiliza Good Morning Tanzania sasa hivi anajua labda nyie mnatoa tu huduma kwa watu wa mijini. Pembezoni pia mnafika maeneo ya nje ya mji kama Arusha.
Kabisa tunafika. Na tumefanya kazi nao sio kwa mara moja. Mara nyingi sana. Mara nyingi sana. Sisi hatuchagui pa kwenda.
Okay.
Ni popote kazi ilipo tunaifuata kazi.
Aha.
Yes.
Na nilikuwa kuna hili swali kwamba gharama inategemea na ukubwa wa sisimizi au kunguni, au unategemea na wingi wa hao wadudu au unategemea na ukubwa wa eneo.
Wingi. Sasa lazima sasa wewe sasa kivipi?
Hapana, hapana, hapana.
Sasa wewe mimi kwangu wewe unakaa chumba kimoja, si ndio? Ndio chumba ambacho kimeathiriwa na kunguni. Mimi self container nzima imeathiriwa na kunguni, kwamba gharama inaweza ikawa sawa.
Haiwezi, haiwezi. Yaani gharama inategemeana na ukubwa wa eneo.
Unaweza ukakuta na kamende kamoja.
Sio wingi wa kunguni.
Na sio wingi wa
Kwa sababu kwanza kunguni sio kitu ambacho unaweza kuhesabu kwa haraka. Ukasema kwa fulani wako 2000, kwa fulani wako 1000. No.
Aha.
Ni ukubwa wa eneo. Kwa sababu kwa mfano leo tunapiga chumba kimoja. Lazima ujue unatumia dawa kiasi gani.
Okay.
Yes. Yes.
Kuna tumsikilize labda ana mchango.
Yeah.
Kwenye line, hello.
Hello.
Yes, habari. Haya. Katukomea. Kama una swali lolote la kumuuliza Abraham, unaweza ukapiga simu. Nambari zetu ziko wazi, lakini pia unaweza ukatufuatilia katika YouTube account yetu, tuko live. Wewe nenda tu Radio 5 TZ na utatufuatilia, na hata baada ya hapa pia utaendelea kufuatilia na uweze kujua ni jinsi gani ambavyo utapata hii elimu ambayo inapita. Lakini kama alivyotamka namba zake ni 0719 890113. Usisumbuliwe na kunguni wakati CHASO Group wapo.
Wapo.
Mdudu kunguni, umeona mdudu wa kuheshimika. Abraham, tunafahamu unafanya fumigation kwenye majumba na vitu kama hivyo. Kwenye upande wa kilimo kuna kile ambacho kinafanyika pia ni fumigation au ina jina lake? Kwa sababu tuna watu ambao ni wakulima mboga mboga kama Meru na baadhi ya sehemu ni wakulima wa mboga mboga. Huwa pia mna deal na kilimo kwa ajili ya kufanya fumigation?
Ndio.
Okay.
Kwa sababu yote ni fumigation, isipokuwa kuna dawa za kutumia kuua mende, kuna dawa za kutumia kuua viwavi jeshi, kuna dawa ya kutumia kuua mdudu yoyote yule ambao unaona yuko katika mazingira fulani.
Okay.
Kwa hiyo yote tunafanya.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka kilimo mnafanya pia.
Yes, yes.
Kwa hiyo kwa mkulima ambaye labda ana eka zake 7 za nyanya anahitaji kupigiwa dawa shambani, ana haja ya kubeba, si nyumbani tulikuwa nasema kuvaa rasket, yani bomba lile na kuanza kupiga dawa shambani. Ana uwezo wa kufanya mchakato wa kuongea na nyie na mkaja mkaifanya hiyo shughuli.
Kabisa bila shaka. Yes.
Kwa hiyo CHASO ni kampuni ina watu wengi tuseme.
Mpaka sasa hivi tuna wafanyakazi 198.
Hapo sawa.
Yeah.
Nilikuwa na wazo, unajua kati nazungumzia CHASO na kuangalia wewe mwenyewe kwamba sasa huyu
Onda uko. Kuna watu hapo.
Unafanyaje?
bwana anafanyaje yani kwenye vitu vyote hivi? Kwa hiyo kumbe ni kampuni ambayo ni kubwa ina wafanyakazi wengi.
Yes. Yes. Mimi ni kiongozi wao, ni meneja wa kanda kaskazini.
Okay.
Yes.
Da. Bwana hongereni sana rafiki yangu.
Sasa unajua hapo pia imenileta kwa wafugaji pia.
Na ndio alikuwa kupe ndio hicho ambacho
Kupe nini kwa ng'ombe?
Yeah. Yote tunafanya. Yote tunafanya.
kwa hiyo mnadili kuua wadudu wa aina.
Kwa aina zote.
Hivi ni kuua peke yako au na kuwakimbiza pia?
Kwa mfano, tuchukulie mtu ana kesi ya nyoka. Jambo la kwanza tunalofanya ni kupiga dawa inayemkera nyoka akimbie mazingira yale. Sasa ikishindikana
Sasa akikimbia mazingira yake tenda kwa Mama Juma.
no, kwa mfano tunachokifanya, ndio maana tukasema mwanzo tunafanya inspection. Tunachokifanya kwa mfano, tunagundua nyoka anaishi maeneo fulani.
Nyoka ukishaua watoto wake hawezi kurudi eneo lile.
Mm.
Na hatuwezi kusema kwamba akitoka pale haendi kwa mtu mwingine, anaweza akaenda kwa mtu mwingine, kwa sababu sasa hujamwekea mipaka kwamba usiende sehemu fulani.
Mm. Kwamba nenda porini.
Yes. Kwa hiyo ndio hivyo.
Ah.
Yeah.
Eh.
Na kitu kingine ambacho nilichokuwa pia nataka kufahamu kwenu nyie, huwa mnafanya tu hiyo shughuli kwa jamii kuwaondoa hawa wadudu hatarishi tu, au kuna elimu pia mnayowapa kwamba hili bana isitokee tatizo hili na hili labda la nyoka kurudi hapa, inatakiwa mtengeneze haya mazingira hii A B C D?
Ndio maana nikasema mwanzoni tunachokifanya cha kwanza ni kutoa elimu.
Mm.
Kwa mfano, nikatoa mfano kwamba tuchukulie nyumbani kwako kila siku hata upige dawa ya namna gani
Mm.
unakuwa na mbu.
Mm.
Lazima tumshauri mtu kwamba ili kukinga hao mbu asiwepo nyumbani kwako lazima ufanye 1, 2, 3. Kwa sababu unaweza kujikuta wewe kila siku ni kupiga tu dawa lakini mafanikio hayapo.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo lazima tutoe kwanza elimu kabla ya kazi. Yeah.
Mm-hmm. Anasema Sonyo, mimi nauliza, anaweza akaua na wadudu dukani? Nauza chakula, unga, mchele, sukari, maharage, mafuta na vinywaji. Nikitumia hiyo dawa haitaleta madhara?
Haitaleta madhara, na ndio maana tunawafanyia KFC, nao wanauza kuku, wanauza pizza na mambo mengine, lakini madhara hayapo.
Mm. Mm-hmm.
Kikubwa ndio maana sisi tunatumia wataalamu katika kufanya ile kazi ili pia isilete madhara kwa jamii.
Mm.
Yes. Kwa hiyo hatufanyi tu kama desturi, tunafanya kwa utaalamu ili kusudi isilete madhara kwa jamii.
Mm-hmm.
Yes.
Abraham, kuna watu ambao wana mashamba maua ambayo ni tofauti na mazao kama maharage, mahindi na vitu kama hivyo. Huwa kuna watu ambao wana bustani zao za maua ambazo ni ndogo ndogo, simaanishi zile za nyumbani, lakini kuna watu ambao wanafanya biashara ya maua ambao ni tunasema kwamba ni huyu ni mkulima mdogo wa maua, na kuna wale wakulima wakubwa pia wa maua. Huwa katika upande wa maua pia mnafanya fumigation au nyie mmejitenga upande huo?
Hapana, tunafanya.
Okay.
Ndio.
Kwa fumigation zote nyie mnafanya.
Kabisa. Na si fumigation tu. Mfano mtu anataka kupiga shambani kwake booster kwa ajili ya mazao kumea vizuri, tunafanya.
Yeah.
Unapozungumzia booster unamaanisha?
Namaanisha kwa mfano unakuta mtu anataka, tuchukulie watu wenye udongo mweusi.
Mm.
Wanataka udongo mweusi ukizidi mvua inahitajika mbolea pamoja na booster ili kuboost yale mahindi yasidumae.
Yeah.
Tunafanya hiyo kazi.
Ah.
Yeah. Kwa hiyo hatuko tu kwa ajili ya kuangamiza wadudu.
Wadudu.
Yaani tuko kwenye kilimo direct, tuko kwenye kuangamiza wadudu direct, tuko na mambo mengine pia.
Mm. I see.
Yes.
Anafahamu mengi sana mpaka raha yani.
Yeah.
Yeah.
Ndio. Wale kuna watu wanasema chawa wangu.
Sasa
Kwa hiyo dawa tumepatikana.
unajua kwa mfano kama wakulima asee kuvaa ile bomba kupiga kumaliza drum, si mtani kwetu kulikuwa kuna ule utaratibu mnakwenda shambani kupiga nyanya, unakuta mtu mmoja anaweza akawa amepiga bomba hata zaidi ya 20.
Mm.
Yes.
Baadaye uchovu, yani ule uchovu ukifika nyumbani unatamani ulale peke yako. Kama ni mtu ambaye una familia labda mke na unamwambia, yani unatamani hata uwe uhamishe watoto waje kwenye chumba cha mama walale, wewe ukalale peke yako kwa sababu mgongo, bega linauma na ile sumu wakati mwingine.
Mm. Kaa mbali. Mm.
Kwa hiyo hawa nadhani kuja kwao pia kutakuwa kunawasaidia pia wakulima ambao wakati mwingine vijana na wenyewe kwa sababu ya ule ugumu wa kazi na fedha wanaolipa wanaona ya nini niende shambani, ya nini niende shambani. Kwa hiyo nyewe mmekuja, hii ni fursa sasa ya wakulima pia kuwatumia nyie.
Lakini pia cha kuongezea, na sisi tunatumia bomba kama hizo.
Mm. Mm.
Isipokuwa bomba tunazozitumia ni bomba ambazo zinatumia umeme.
Ah, okay.
Kiasi kwamba kwa mfano kama ilikuwa upige masaa 6 kwa hii bomba ya kawaida, kwa hii ya kwetu tutapiga nusu saa au dakika 45.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo inapunguza ule muda wa kutumia kuwepo shambani.
Aha.
Yes.
Hiyo ni katika upande wa mashambani sasa huko.
Yes, yes.
Msikilizaji, kama una uhitaji wa kuweza kufanya fumigation katika nyumba yako, katika kampuni yako, katika duka lako kama ulivyosema, lakini katika shamba lako, kwa mifugo yako, kuku vipi? Hata kuku mna nani? Mnafanya
Huko
Kuku nao unakuta kuna utitiri mle ndani. Lazima tuhakikishe kwamba hao wadudu wanaangamizwa.
viroboto vile.
Viroboto, utitiri na mambo mengine.
Hawachi kitu rafiki yangu.
Yes, hiyo kitu kizuri.
Okay, unaweza ukawasiliana nao, tukupe faida yao tu. Chukua nambari zao, uwasiliana nao ni 0719 890113, 0719 890113. Gharama zenu ni affordable kwa sababu ya ukubwa wenu. Watu wanaweza wakaogopa kwamba sasa huyu jamaa kama Joramu anavyotumia ile nini bachelor of Science,
Bachelor of Science.
Bachelor, Sema bachelor.
yani mimi siwezi
Kwamba nitumie 100,000 yangu hapa, si bora waning'ate tu.
Gharama zikoje kwa
Ya gharama zikoje?
Ni himilivu.
Okay.
Yes.
Gharama ni himilivu.
Yeah.
Kwa hiyo ni kikubwa ni mazungumzo tu na mtu kuangalia kwamba ni wapi pana nini.
Yes. Yes. Yes.
Mmezungumzia kwamba mnafanya general cleanness kwa utaratibu upi?
Tunafanya kwa watu binafsi, tunafanya kwenye makampuni. Kwa mfano mtu ana jengo lake jipya, anataka afanyie usafi alafu ahamie nyumbani kwake. Tunafanya usafi huo. Lakini pia kuna usafi endelevu. Mtu anakubaliana na wewe kwamba nina kampuni yangu nataka tuingie mkataba nyie mwe mnatoa huduma ya usafi, tunafanya hivyo. Lakini pia kuna usambazaji wa vifaa vya usafi. Kwa mfano, vyoo vyenu hapa ndani. Kuna vyoo vyoo vya wanaume na vyoo vya wanawake. Kuna huduma tofauti ambayo wanawake wanahitaji. Tunawekaga sanitary bins kwenye vyoo vya wanawake ili wakiwa katika siku zao wanapata huduma.
Okay. Siku zao zile.
Lakini pia tunaweka air fresheners chooni. Air fresheners zile ni zinatoa perfume, mtu anapoingia chooni, mwingine pia anapoingia asisikie harufu mbaya kule ndani. Yes.
Kuna ambaye anazuia hiyo kitu.
Yes. Yeah.
Hiyo nzuri.
Da. Maana ukimtanguliza mtu ampiga zake yale mamizigo akiingia ukiingia inakuwa ni mtihani.
Inakuwa hatari.
Umezungumzia kwenye tuangalie katika upande wa usafi. Hatumaanishi kwamba usafi ni kusafisha jengo peke yake. Kuna Bachelor of Science kama kina Joram, lakini kuna watu ambao wana familia lakini hawana mashine ya kufulia. Mnafanya pia usafi ya kufanya usafi wa kufua?
Ndio, ni makubaliano.
Okay.
Yeah. Kwa sababu lazima tukubaliane kwamba huyu mfanya usafi atafanya kazi 1, 2, 3. Kwa hiyo tunavyomleta pale anajua majukumu yake kwamba ni 1, 2, 3. Yes.
Hivi kuna usafi na utunzaji mazingira manyumbani. Au mimi ndo sielewi?
Hiyo kuna utunza ya kitu kama kimetofautiana.
Kuna yani kuna nyie mnakuja mnafanya usafi na kuna hao wanakuja wataangalia garden imekaa hivi, hapa ili ua linatakiwa likae hivi. Yani umeona
Magari nao.
Tunatoa pia huduma hiyo.
Nyinyi mnakula kila kitu.
Kwa hiyo kwa mfano kwa mtu ambaye labda amepata kiwanja chake Kiserian, anataka sasa kuanza kupanda miti, kutengeneza yale mazingira kuwa masafi mazuri kidogo, yani muonekano, maua na nini, yani kupanda. Nyie mna huo utaratibu wa kumfanyia huyo mtu kazi hiyo?
Ndio. Cha kwanza tunampa ushauri namna ya kupanga eneo ambalo amelinunua. Kwamba inatakiwa uweke 1, 2, 3 ili eneo likae vizuri.
Okay.
Lakini pia ni lazima umsikilize mteja kwamba yeye anahitaji nini, ili uende na hiyo idea yake uiboreshe ile idea yake iwe nzuri zaidi.
Idea yake ilikuwa nini?
Sababu inawezekana mimi napenda kuweka garden pale lakini mteja hataki. Sasa lazima nimsikilize ya kwake, nimshauri. Tukienda pamoja tunafanya kazi. Lakini pia hatuwezi kumlazimisha mteja kwamba hapa ilikuwa uhitaji garden, lazima uweke garden. Hapana. Kazi yetu ni kumshawishi. Akikubaliana na sisi tunaenda pamoja, lakini pia akisema kwamba hahitaji hiyo, anahitaji hii, tunafuata kile anachokihitaji yeye.
Utakuta tena na hiyo anaifanya. Vipi urembo wa ndani majumbani? Yani utakuta yani vipi mnaifanya?
Decoration. Home deco.
Decoration.
Maana kama nchi wameanza kutunza mazingira, vipi ndani je? Au ndani mmewachia wengine?
Mnawachia wengine.
Yeah.
Hapana.
Au ni multi-purpose.
Tunafanya.
Mnafanya tena?
CHASO ni group of companies.
Okay.
Kwa hiyo tuna kampuni zaidi ya moja.
Aha.
Kuna walioko special na ambao wako special kwa ajili ya fumigation, wako walioko special kwa ajili ya usafi, wako pia kwa ajili ya hilo jambo umezungumzia swala la mapambo.
Decoration.
Yes.
Sasa hapa kwa nilichokiona ni kwamba unaweza ukaenda kwao ukaambia kwamba mimi nataka nyumba, nataka nikabidhiwe nyumba Yaani nyumba yangu kwamba ina kila kitu.
Yeah.
Yaani kwa maana kwamba kuanzia ndani mpaka nje, mazingira.
Kuanzia ndani mpaka nje. Na kusiwe na mdudu.
Yaani wewe ni kwamba unawapa tu, unaambia ase kiwanja changu ndo hiki hapa. Mimi nataka tu nije nihamie.
Sema sasa wao si hawajengi, angalia sije kusema wanajenga.
No.
Sasa kama nimekwambia ni mjumuiko wa
Planning labda
Iko hivi.
makampuni mengine.
kama planning za nyumba.
Yaani
Ramani.
Alisikia
kwamba hebu Abraham tuweke wazi kwamba tuna uwezo wa kuja kukukabidhi kiwanja chetu, kwamba mkampa mtu ramani ya nyumba na kila kitu mkamwekea ndani mpaka akaja kuchukua nyumba ambayo ni tayari.
Changu hichi hapa alafu tukapata nyumba.
Ndio.
Oho.
Oho.
Kwa mfano kwa Dar es Salaam tumefanya kazi nyingi sana za namna hiyo. Unakuta mtu anakuja ananunua kiwanja, anakuja ofisini tunakaa na tunatembelea kwanza eneo husika. Tunaangalia kiwanja chake, alafu tunakuja kukaa ofisini sasa tunamwambia unataka ramani gani? Anasema nataka ramani hii na hii na hii na hii. Tunamwambia hii ramani inatakiwa ikae hivi. Je, tukiiweka hii inakaaje? Mteja anaridhia mwenyewe, tunamfanyia kazi.
Okay.
Kwa hiyo hawa bana ukifanya nao kazi ukawa na wewe kweli umejipanga kisawasawa, unakabidhiwa ufunguo wako tu.
Group of company.
Yaani ndio hivyo nilivyoona kwamba mazingira yanakuwa yametengenezwa, wadudu wanakuwa wamepigwa chepe chepe, ni kuuliwa kabisa au kukimbizwa au na mazingira ya ndani pia kuweka sawa.
Joramu amezungumzia kuhusiana na ishu ya nyumba.
Say.
Nadhani wakati mwingine tutamwomba aje tuzungumzie kwenye masuala ya nyumba, ujenzi, kwamba tunachokiamini kwamba kuna baadhi ya maeneo unaweza ukaambiwa kwamba hili eneo huwezi kujenga bila kubadilisha udongo, lakini kuna baadhi ya eneo wanakuambia eneo hili ni vyema ukajenga paa ambayo ni ndefu, hii unaweza ukajenga katika paa ya aina hii.
Yeah. Yeah.
Nadhani tutakuja kuzungumza kwa undani zaidi kuhusiana na upande huo, kwa sababu tunapozungumza sasa hivi kuna mtu ambaye ndo anaenda kununua kiwanja. Tunapozungumza sasa hivi kuna mtu ambaye ndo anachukua material.
No.
Tunapozungumza sasa hivi kuna mtu ambaye ndio kwanza mafundi wako kwenye lenta, umeona, na labda huyo fundi wake hajamwambia kwamba inatakiwa ipauliwe hivi. Kwa hiyo tutakuja kuzungumza kwa undani kuhusiana na ujenzi wa nyumba pia. Kwa hiyo nambari ambazo mawasiliano ambayo mnapatikana ni mawasiliano haya tu.
Ndio boss.
Okay.
Na kwenye mitandao ya kijamii
Ipo nyingine. Kuna nyingine ambayo ni 0758
0 7
758
758.
89
89
89
01
01
01
13.
13.
13.
Yes.
Na okay. Kwa hiyo msikilizaji unaweza ukatumia hizi nambari 0758 89 01 13, 0758 89 01 13 au 0719 89 01 13 ukafanya mawasiliano.
Yeah.
Na sasa hapa hatuwezi kuzungumza fumigation peke yake, ukafanya
Yaani ukipiga hapo unapata yote.
Kila kitu ya.
chochote. Kwa hapo unaweza sema, unaweza kusema ase mnauza magari akawi, kwa sababu wanasikia kwamba wanafanya vitu vingi. Hawa mabwana ni group of company wanaitwa CHASO Group, wanafanya pamoja na fumigation, lakini general cleaners kama walivyozungumza pia wanakuwa wanafanya.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuwasiliana nao, usipate shida kwamba oh, sijui mikono yangu, sijui dada ameondoka amefanya nini. Unaweza kuwasiliana nao kwa usafi wa mazingira, usafi wa nyumba na vitu kama hivyo wanakuwa unafanya. Alafu hii idea mimi nilikuwaga nayo.
Hiyo nani?
Kwa hiyo
Kampuni ya nani usafi, hiyo idea nilikuwaga naye.
ya usafi.
Na
Idea ukamuuzia nani?
Sijamuuzia mtu.
Aha, ushauza.
Nasema ndio ile kuchelewa kunani, lakini bado sijakata tamaa kwa sababu nimempata Abraham, anaweza kanipa ABC kwamba anzia hapa, nenda hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Sawa, bado muda unao.
Tunakuja kuna nini?
Na hapa pia cha mwisho pia tunaambia watu bana, kabla ya je kuja kumalizia, mtu baadhi ya wasikilizaji wanapomsikia mtu kwenye interview redioni anaona sasa pale bana, yule ni mkubwa gali, yule
Itakuwa ni
Itakuwa gari sana, mtu
ni yani watu
hicho watu wanakuwa
mkubwa sana.
waondoe. Mtu ambaye
wanaogopa.
Yeah.
amemsikia sasa hivi, wewe uko sijui kijijini, uko wapi, huwezi jua, zungumza naye huwezi jua. Yani ni kwa sababu tu yuko hapa redioni anasikika, huwezi jua huduma zao zinaweza zikawa tu za bei nafuu na unaweza ukapatiwa huduma na mambo yako tu yakawa vizuri.
Kikubwa ni ndo, sometimes unatishia Thomas. Ndio maana niliomba mtu siku moja pita hata kwenye
Hey, ulizia hata gari
Kwenye gari pale ulisikia
pita ulizia. Yaani hata kama umetembea kwa mguu kutoka Njiro mpaka nani, wewe fika tu pale, hilo gari shilingi ngapi?
hivi shingapi?
shilingi ngapi?
Umeona?
Alafu na ile pale
Lile pale, yani usumbua tu hivyo.
hamna zuri ambalo limetolewa jipya sasa hivi.
Kwa hiyo yani usiogope. Kwa hiyo kubwa ni kupiga hizi namba na watakupa maelekezo. Uwe ni mkulima, uwe ni mfugaji wa mifugo kama mifugo miguu minne, Au unafuga miguu miwili, uwe ni mkulima wa mazao ya mahindi, maharage, mpunga, sijui mtama, uwe ni sema ndugu zangu wale wa mboga mboga, jamani, hii ndio fursa.
Hii itafaa pia.
Kwa sababu kama Joramu anakuambia kwamba moja kati ya kilimo ambacho kinasumbua ni pilipili.
Ah, pilipili hoho. Ah, hatari.
Kwa hiyo nadhani utafanya mawasiliano, na kama wana uwezo wa kupiga dawa hata ushauri wanaweza wakakupa pia.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuwasiliana nao, nambari zao ni 0719 890113, 0719 890113 au 0758 890113. Kitu gani kingine haujazungumza kuhusiana na CHASO Group wakati tunamalizia?
CHASO Group ni kampuni ambayo inafanya kazi kwa uhakika na kwa usalama zaidi. Kwa hiyo ninachotaka kuwaasa wasikilizaji, fanya kazi na CHASO, hautajutia. Kwa sababu tunatoa huduma stahiki na tumekuwa tukiwapa watu, tumekuwa tukipata kazi ambazo sio za kudumu. Mfano pale Arusha Miti kulikuwa na tatizo kubwa sana la paka, tumedhibiti kwa 100%.
Okay.
Na kama unavyojua Arusha Miti ni kampuni ambayo iko nusu kwa nusu kati ya serikali na mtu binafsi. Tulifanya hayo yote na wao wenyewe wali appreciate huduma tuliowapa. Lakini pia tumefanya kazi na hizi kampuni za kitalii, sio kwa mkataba wa muda mrefu, ni labda kwa muda mfupi.
Okay.
Na wamekuwa wakifurahia huduma tunayowapa. Kwa hiyo mimi ninachotaka kushauri kwa msikilizaji, asisite kutupigia akiwa na tatizo. Tutahakikisha kwamba tatizo lake linakwisha na hatojutia huduma atakayoipata.
Okay.
Yes.
Unawaambiaje sasa wasikilizaji walioko Gongo la Mboto, walioko Chanika ambao wanasumbuliwa mathalan labda ni kwa Ngwale kule, ambao ni tunasema ni watu wa kawaida sana ambao hawana makampuni lakini wanasumbuliwa na wadudu mbalimbali, mathalan labda chawa anasumbua au anko kunguni ndugu yake na Flora, na wadudu wengine wengi, umeona viroboto
Kwa ngwae, sijui kwa ngwae. Kwa mbali.
Lola ana ndugu wengi sana.
hivi hivi
Na ndugu, mbona nimekuwa na ndugu wengi?
Lola ana ndugu wengi mpaka kina Anko Kunguni, kina Kumarija.
Ndikumana.
Hivi nani hamna siku hizi unanifunza funza hivyo hapo, kuna sehemu ambapo funza hapo kule kwetu nyumbani kwetu Handeni walitusumbua sana mwanangu.
Viroboto, kuna viroboto wale.
Funza. Au wale
Wakuta watu vidole vinakaa hivi.
Funza
au wale nani wale wanakaa ardhini wanakula mazao wanaitwa nini wale?
fuko.
Huko.
Kuna mambo mengine yanasababishwa na uchafu. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinahitajika umaintain tu usafi binafsi.
Okay.
Kwa sababu ukisema leo chawa, uhalisia tu ni kwamba kuna wakati mwingine unahitaji ushauri wa namna ya kuwa msafi. Kwa sababu huwezi ukasema unaepukana na chawa kama wewe sio msafi. Itakuwa ni kama vile wanazaliana pale nyumbani kwako. Kwa hiyo kuna vitu vingine hatuhitaji hata kupiga dawa, tunahitaji tu tukwambia bana, katika hii level ulioko ya uchafu, hama kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Inakuwa umefanyaje?
Okay.
Umetibu tatizo. Kwa hiyo sio kila tatizo tunapiga dawa. Kuna matatizo mengine unamwambia mtu bana, unapiga chafya kila siku, ni vumbi iko nyumbani kwako. Kwa hiyo jitahidi angalau kabla wakati wa kufagia nyunyuza maji kidogo ili kupunguza vumbi.
Sana mtu kama kila siku mimi nikiamka asubuhi naumwa na mafua, kumbe blanketi limejaa vumbi.
Yes.
Yaani ukiona kila siku ni unaumwa na mafua, anza kufikiria mazingira nyumbani kwako kwanza
Yeah.
Ah, kwamba mnataka kusemaje?
pakoje.
Mnataka kusemaje?
Kuna vumbi. Ah, ndio hivyo.
Si tumesema tu.
Mnataka kusemaje?
Mjomba, lakini wakati unasema mbona ulikuwa unamwangalia sana?
Tumesema tu.
Eti.
Ndio maana hata yeye kapata wasiwasi.
Ah, ni
Kwa sababu katika hali ya kawaida inawezekana kwamba kila mara unaumwa na mafua, kila mara unaumwa na mafua.
na yani na muda fulani hivi anakuwa yameisha. Unajua ukitaka kujua mafua yanatokana na vumbi la jumbani kwako ni yale ambayo huwezi kudumu nayo kwa mchana kutwa.
Kwa hiyo ina maana anapoponaga tayari ameshaweka mazingira sawa.
Ah, sasa anakuwa nje ya pale.
Naona mtu akisafiri haumwi, akirudi kwake
Shangaa huyu vipi?
Ay, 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 ay.
matatizo, mafua anambana. Umeona?
Leo umeamua kumsema mtu mjomba.
No comment.
Ila allergy pia.
No.
Asa ale.
Allergy pia nani uchafu. Unaweza kuwa na allergy na vumbi.
Yeah.
Kwa hiyo tutembee wapi? Tutembee wapi?
Sasa mazingira, kwa nini mchana unaweza ukawa uko sawa, usiku ndo unazidiwa? Yaani ndio shida.
Na kama asubuhi ndio unaanza?
Yaani
Yaani ukitoka ile ukilala ukiamka asubuhi wewe ni mgonjwa hoi. Da.
Bwana.
Kwa hiyo kwenye mitandao ya kijamii, Instagram labda na huko kwingine mnapatikana?
Tunapatikana.
Okay.
Email tunapatikana kwa chaso.limited@gmail.com na info@chaso.co.tz.
Okay. Okay.
Yes.
Aha. Mama Instagram huko, Facebook wampo bado?
Bado, lakini tuna mpango wa kuanza kuwepo.
Ah, okay. Aha.
Na ingieni mjini
Inabidi muingie huko mjini.
Sawa sawa.
Na bahati nzuri kwamba sisi ni wataalamu wa haya mambo.
Ndio.
Nyuma yetu unamwona kuna cameraman anaitwa Mozek.
yule kule.
Mnaweza mkaingia naye mkataba tu, akafanya hayo mavitu.
Ameongeza macho mengine mawili.
Ndio mtu ambaye anategemewa karibia na nusu ya Tanzania.
Kabisa.
Bro, nakupigia kampeni, kwa hiyo utakapopata kuna pasenti yangu hapo. Nakutafutia kazi mdogo wangu.
Iko vizuri.
By the way, Mozeki ni kazi ambazo anazifanya. Kwa hiyo ushauri pia wa masuala ya mitandao na vitu kama hivyo anaweza mkamuona pia na akawasaidia. Nadhani haitakuwa mwisho, Abraham Abel.
Ndio.
Karibu wakati mwingine, tuna vingi sana vya kuweza, kwa sababu leo ilikuwa ni siku ya kwanza na ndio maana tumezungumzia kwa ujumla. Wakati mwingine utakapokuja kwa mujibu wa wananchi tutataka kujua kwamba labda kuna sehemu ambayo wanasumbuliwa zaidi na panya. Sasa tutazungumzia panya peke yake na jinsi ya kumdhibiti huyu panya. Umeona, au tunaweza tukachagua wadudu watatu tu kuwazungumzia ili tuende kwa undani zaidi. Lakini kwa sababu ni siku ya kwanza, tuanze na panya.
Tuanze na panya. Tuanze na panya. Panya wanakuwaga na tabia mbaya sana.
Hapo pale kwako hapo.
Hamna, sina panya kwa kweli.
Sio kwamba nakutanguliza.
Sio kwamba unanitanguliza ndio, lakini panya hapana. Panya, kunguni, chawa, mende hapana.
Hamna panya kabisa. Wewe pale kwako unasumbuliwa na nini haswa?
Visisimizi. Sisimizi. Mara nyingi na
Hivi kuna tofauti ya sisimizi na siafu eh? Wote wanavamia nyumba.
tofauti ila bora sisimizi kuliko huyo mwingine.
Siafu ni wale wenye kung'ata. Kuna vidudu, kuna visisimizi unajua vidogo vinang'ata pia eh?
Yule ambaye anakupandia hapa, sijui.
Eti Abraham, ni kweli?
Wapo.
Kuna visisimizi vidogo sana vinang'ata sana yani. Yeah. Kwa hiyo usikae ukateseka na wadudu wanakusumbua na ukaogopa CHASO Group kwamba wana bei. Wewe piga simu tu na utakuja kutushukuru baada ya Radio 5. Sisi kazi yetu kubwa tunataka uje utushukuru.
Sisi tunataka tu shukrani.
Namba ni 0719 890113, 0719 890113 au 0758 890113. Wasiliana nao na hautojuta. Sawa eh? Wakati mwingine namba ndio hizo nimerudia ndugu yangu. Kuna mtu ananiambia nirudie namba.
Yeah.
Anasema nipo Masaki Kisarawe, nampataje? Okay, namba ndio hizo ambazo nimekutajia, kwa hiyo unaweza kuwasiliana naye. Rudia namba nimeshakutajia, nimerudia mara kadhaa. Lakini kwa faida eh? Mjomba umeongea?
Hapana mjomba.
Mjomba usumbuliwi na wadudu eh?
Ah, pale hamna.
Okay.
Nimesema moja ya vitu ambavyo nafikiri tunahitaji kama watu wanaweza kuja siku nyingine tukazungumza ni usafi wa jumla wa majumbani, hasa unaohusisha wale ambao tulikuwa tunakaa geto au tunakaa geto au tunatumia. Nafikiri mheshimiwa amenielewa.
Basi sawa. Tutakuja kuzungumza wakati mwingine.
Usafi, usafi.
Bwana mishemishe nafuata. Shukrani sana Abraham eh?
Nashukuru sana.
Na wasalimia sana CHASO Group.
Asante sana.
Bwana, kwa niaba ya Baba J Flora, acha basi niachane nalo.
Batize lingine.
John Msumari, mimi naitwa Anko Sonyo. Hilda Kinabo amekuja, mdogo wake, na
Wewe koma.
Secretary.
Koma, koma. Tena mkome kwa herufi kubwa.
tunaweza tukampata tukafanya nini interview?
Mkome kwa herufi kubwa, mimi ni nani wake? Wewe si ndugu yangu mnatoka Tanga nyinyi.